Habari zenu, mambo zenu. Kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, usisahau kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kunisupport, pia uendelee kujipatia vipindi kwa wakati na uendelee kufunza mambo kupitia hii channel. Basi leo hapo mbele yenu nimekuja na mada nyingine. Ni mada ambayo inahusu wale wanaoteseka na kupata choo kigumu. Yaani unakuta mtu akila chakula basi akienda kujisaidia anapata choo kigumu sana na hajui afanyaje ili aweze kulitatua hilo tatizo ambalo linamfanya apate choo kigumu. Inajulikana kwa jina lingine wanaita constipation. Jinsi ya kumsaidia mtu kujisaidia mwenyewe na kuondokana na hilo tatizo. Cha kwanza kabisa, tafuta tango lililo zuri. Ukishapata aina ya tango utaliosha. Baada ya hapo utalikatakata vipisi kama hivi hapo. Baada ya hapo utatumia hivyo vipisi vyote utakuwa unavitafuna. Yaani ukishamaliza kuvitafuna utaona tu mwenyewe baada ya nusu saa, basi kama utapata haja utaona matokeo makubwa sana. Kwa hiyo tango katika hilo tatizo la constipation ni dawa nzuri nzuri sana. Na hili tatizo la constipation sana sana watu wanalipata, lakini hajui kwa nini anapata constipation. Nimeenda moja kwa moja kuelezea jinsi gani ya kulitatua hili tatizo, lakini hili tatizo la constipation au kupata choo kigumu kunasababisha na kula vitu vikavu vikavu sana. Kama wewe unapenda sana kula vitu vikavu vikavu au vitu vinavyotokana na flaulo sana, unakuta mtu kuanzia asubuhi mpaka usiku yeye anakula maandazi, anakula chapati. Hiyo ni sababu mojawapo. Lakini sababu nyingine ni kuto kutumia maji mengi. Unakuta mtu anakula chakula cha kawaida, labda wali, ugali, ndizi, lakini baada ya mlo wake hatumii maji mengi. Kwa hiyo wapendwa wangu, tumia maji mengi sana na pia sana kula vyakula vya aina tofauti. Ukila chakula cha aina moja sana alafu ni vyakula vikavu kama nilivyokuchukulia mfano, kuanzia asubuhi mpaka jioni wewe unakula maandazi tu, unakula vitu vya unga unga sana, vitu vikavu vikavu, biskuti kuanzia asubuhi mpaka jioni, hivyo hivyo ndo rutini yako ya kila siku, lazima utapata choo kigumu sana. Na waliowahi kupata hili tatizo bajua jinsi gani linavyosumbua. Kwa hiyo basi tafuta matango, osha vizuri, kata kata vipisi kama nilivyokata mimi hapa, na utakuwa ukivitafuna. Unaweza mwenyewe tu kwa jinsi unavyoweza, ila hata ukitumia tango moja inatosha. Kama utaona labda tatizo lako ni kubwa sana, hakikisha umevimaliza hivyo vipande, tafuna hivyo hivyo. Hakikisha umeosha, alafu unakatakata na huo ukijani wake, kwa sababu huo ukijani ndo zaidi ya tiba. Hakikisha umetafuna kama vinavyoonekana hapo mbele yako. Hakikisha viko hivi na rangi yake ya kijani, basi utapata majibu ya haraka sana na utaweza kumsaidia au kujisaidia wewe kama umepatana na hilo tatizo. Na pia utaenda kuepuka vitu nilivyokuambia, na utumie maji mengi ili kuondokana kabisa na hilo tatizo, na uache kutumia vitu vikavu vikavu kama maandazi, biskuti, vitu kama hivi hapo. Basi wapendwa wangu, kwa hapo usisahau kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kujipatia vitu mbalimbali. Pia nimekuambia utakuwa umenisupport na unaendelea kunipa mimi moyo wa kukufundisha vitu mbalimbali. Asante kwa kuwa na mimi, asanteni kwa kutizama na ninawakaribisha sana. Kwa heri.